International regulatory standards.
Kwingineko, serikali ya kaunti ya Kiambu imeanzisha hatua za kuwasaidia watoto walioathirika baada ya moto kuteketeza bweni katika kituo cha uokoaji cha watoto mjini Thika na kuharibu mali. Moto huo ulizuka mapema wakati watoto walikuwa shuleni na kuteketeza bweni hilo, huku magodoro machache tu yakifanikiwa kuokolewa. Hakuna mtoto aliyejeruhiwa au kupoteza maisha miongoni mwa watoto 44 wanaoishi katika taasisi hiyo. Katibu katika idara ya huduma za ustawi wa watoto Karen Agengo alitembelea kituo hicho kufuatia tukio hilo akiwa ameandamana na mbunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a ili kukagua uharibifu na kuratibu msaada wa haraka kwa watoto walioathirika. Chanzo cha moto huo bado hakijabainika.
Cause of this fire. We must know what caused this fire because we cannot take anything for granted. We must know how this fire happened. Again, we have found the whole building, all the mattresses, all the clothes for the children are burnt down.
The only thing it needs is attention from the national government, and our PS is here. She's going to address us this evening and to make sure that these children, they are our children. These are children that they have been rescued from different homes or from different categories in life. They are running from something. They are not running away from the government, but they are running away from homes because something happened. Some felt insecure. Others felt that they were going to be hurt in their homes. That's why they were rescued by this institution.